Kwa ghafla na sisi wafanyakazi wenzake tulipokea habari hizi kwa masikitiko makubwa. Marehemu Milton Lupa alifariki siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 6 2024 akisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwa shughuli za kikazi, ambapo alipata ajali ya gari maeneo ya Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, ajali ambayo imetoa uhai wake. Uongozi na wafanyakazi wa NBAA tunaungana na familia, ndugu, jamaa na marafiki katika kuomboleza msiba huu mkubwa uliotufika. Sasa baada ya kusema hayo, niweze kusoma tu kwa kifupi katika taarifa zingine za marehemu kuhusiana na elimu yake pamoja na kazi. Mwaka 1994 mpaka 97 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa Bachelor of Commerce katika sehemu ya uhasibu. Mwaka 2000 mpaka 2001 alisoma FM akisoma postgraduate diploma katika uhasibu, na mwaka 2002 alipata shahada ya juu ya uhasibu yani CPA, na mwaka 2004 mpaka 2007 alirudi tena Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma Master of Business Administration. Na mwaka 2009 alisoma katika chuo ambacho kinaitwa Galilee International College ambapo alisoma Diploma in Health System Management. Chuo hiki kipo Israeli. Mwaka 2011 mpaka 2014 alijiunga na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Nafikiri Mheshimiwa Mbunge Hasunga Mwaiku amezungumzia kidogo kwamba alianza kusoma PhD ambayo hakuimalizia. Katika mambo ya kazi, mwaka 2004 mpaka 2010 alifanya kazi TACAIDS, ambapo ni shirika ambalo linahusika na mambo ya ukimwi kama grants manager. Na mwaka 1998 mpaka 2000 aliajiriwa na Tanga Cement ambapo alifanya kazi kama mhasibu. Na mwaka 2002 hadi 2005 alikuwa mkuu wa fedha na utawala katika taasisi ya Mwalimu Nyerere. Na Mei 2005 hadi 2009, kama hii nimeizungumzia, alikuwa ni grant coordinator wa Tanzania Commission for AIDS. Septemba 2010 hadi Agosti 2013 alikuwa mkurugenzi wa fedha na utawala taasisi ya Kikristo ya huduma za jamii. Oktoba 2014 aliajiriwa katika utumishi wa umma na kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa masuala ya biashara au kwa lugha nyingine business support katika wakala wa majengo. Na mwaka 2019 Januari alihamishwa na katibu mkuu ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, idara ya magereza kuwa mhasibu mkuu. Na Mei 2019 aliteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Na tarehe 8 Januari 2024 alihamishiwa Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu kama mhasibu mkuu daraja la kwanza, ambapo amefanya kazi hadi umauti umemkuta. Marehemu alifanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa, na alipenda sana maendeleo yake, taasisi, wafanyakazi wenzake na taaluma yake ya uhasibu na jamii kwa ujumla itazidi kumkumbuka. Alikuwa mjumbe wa bodi katika mashirika na taasisi za umma na za binafsi mbalimbali kwa nafasi na kipindi tofauti tofauti. Kwa wale waliomfahamu vizuri marehemu watakubaliana nasi kuwa amekuwa mfano mzuri kwa wafanyakazi wenzake na ni mfano wa kuigwa. Katika shukurani tunazidi kuwashukuru madaktari na viongozi wa hospitali ya St. Joseph iliyopo Dumila Morogoro kwa jitihada zao katika kuokoa uhai wa marehemu na pia kuweza kumuhifadhi. Pia tunashukuru uongozi wa Chuo Kikuu Mzumbe Morogoro ambalo baada ya kuomba walitupatia ambulance ya kuweza kubeba mwili wa marehemu kutoka Morogoro hadi hospitali Ya Muhimbili ambapo alihifadhiwa. Vile vile tunawashukuru ndugu wote, jamaa, majirani na marafiki kwa misaada yao ya hali na mali na ushirikiano wao mzuri ambao wameonyesha tangu tulipopata taarifa za msiba huu na hatimaye katika maandalizi ya mazishi. Hatuna cha kuwalipa, bali tunaombeeni kwa Mwenyezi Mungu awazidishie moyo wa huruma na upendo kwa watu wengine. Katika kumalizia tu, tunapenda kutoa taarifa kama mwajiri wa mwisho wa CPA Lupa, mwajiri amegharamia gharama zote za msiba kuanzia kule Dar es Salaam, ikiwepo kusafirisha pamoja na gharama zote za msiba hapa nyumbani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Sasa baba mchungaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.